Majibu. Soma hiyo Matendo 2:42.
Matendo 2:42 inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Inasemaje? Aha. Sawa. Aha. Mhm.
Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ya watu ambao tunataka kuzungumzia leo, thamani gani au thamani ya familia ya kanisa, ni watu wa aina gani wanapatikana hapo? Nimeeleweka vizuri eh? Hao watu ni watu wanaodumu pamoja, wana nia moja, wanazungumza pamoja, wanatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanamega mkate kwa pamoja, wana imani moja. Kwa nini tunazungumzia thamani ya familia ya kanisa? Tunaizungumzia kwa sababu baada ya kuitafakari kanisa, tunakuja kugundua ndani ya kanisa mna familia nyingi. Ndani ya kanisa mna Warundi, ndani ya kanisa mna Waha, ndani ya kanisa mna Wakongo, ndani ya kanisa mna Warega, ndani ya kanisa mna Wabembe, ndani ya kanisa kila kabila iko hapa. Lakini pia koo ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunakuja hapa, kama wewe una koo yako, tunaisema koo kwako. Mnaeleweka vizuri hapo eh? Naeleweka vizuri hapa? Kama wewe ni Mbembe, subiri kidogo. Kama wewe ni Muha, subiri kidogo. Kama wewe ni Masai, subiri kidogo. Kama wewe ni Mrundi, subiri kidogo. Kama wewe ni Mkongo, subiri kidogo. Kama wewe ni Mtanzania, subiri kidogo. Wakati tunakuja hapa, sisi wote ni kitu. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Tuna nia, tunasema lugha, lakini ni watu to, lakini wana nia. Kwa nini? Wakati mitume wapo na Yesu walikuwa tofauti, walikuja kila mtu kwenye ukoo wake, lakini wakati wamekuwa pamoja, wakania pamoja, wakaishi pamoja, ndio maana Roho alikuja, ikaitwa familia ya nini? Ya kanisa.